Big shout out to Diamondplatnumz kwa sababu kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo mafanikio yake ya kimuziki yanazidi pia kuipeperusha bendera ya muziki wa Bongo Fleva. Yes, wiki iliyopita ilikuwa ni wiki yake kwa kutrend. Hii ni mara baada ya mwanamuziki ChrisBrown kutoka pale nchini Marekani kucheza wimbo huo, kucheza challenge ya KOMASAVA kupitia ukurasa wake wa TikTok. Yani hakucheza tu, pia aliposti kwenye akaunti yake ya TikTok na kuweka rekodi posti hiyo kuwa ndiyo posti yenye komenti nyingi zaidi kwenye page ya ChrisBrown ya TikTok. Sasa good news nyingine ni kwamba sasa hivi bana FrenchMontana kutoka nchini Marekani pia naye amevibe na wimbo wa KOMASAVA wakati akiwa kwenye moja kati ya klabu alizokuwepo huko nchini Ufaransa. Yes, sasa hivi ukisikia KOMASAVA si maajabu kwa sababu ni wimbo ambao kiuhalisia umeshapenya kimataifa na mastaa mbalimbali wanapokuwepo basi wanakutana na hiyo vibe na ma DJs pia wanaicheza KOMASAVA kwa sababu ni wimbo mkubwa currently kwa sasa kutoka kwa msanii kutoka bara la Afrika, na wimbo huo umetoka kwa Diamondplatnumz kutoka Tanzania. So hii hapa ni video ambayo inamuonesha rapper FrenchMontana akivibe na wimbo wa KOMASAVA huko nchini Ufaransa. Diamondplatnumz kwa sasa yupo zake nchini Ujerumani ambapo alienda pale kwa ajili ya kutumbuiza kwenye show ya wanasema Afro Piano, na ukiangalia ame sold out, watu ni wengi sana ambao wamejitokeza katika show hiyo, na ni matokeo ya kufanya nyimbo za kimataifa kiasi cha kwamba unawavuta mashabiki kutoka kila pande. Na KOMASAVA ilivyopigwa tuliona jinsi ambavyo mashabiki walireact kwenye show hiyo. So ni wazi kwamba KOMASAVA kwa sasa ni hit song ya dunia na ni wimbo namba 1 kutoka bara la Afrika. Mimi ni Ricky, usisahau kusubscribe YouTube channel ya Rick Media, lakini pia kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kama Rick Media TZ kuendelea kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, bila kuwasahau Magic Builders International, wauzaji wa bidhaa za ujenzi ambao kwa sasa wana product yao mpya inaitwa Magic Gypsum Board, ambayo ukinunua basi itapendezesha dari lako pale juu unapotaka kuweka gypsum, lakini pia unaweza kaitumia katika matumizi mengine kama kutengenezea showcase na kudesign mambo mbalimbali. Lakini pia bila kuwasahau Webline Computers, wauzaji wa laptops pamoja na computers aina mbalimbali. Bye bye.